Alibisha kwamba tuletee soda. Soda hizi hapa. Tunaweka ya kwetu. Ya kwetu hapa. Hizi za bosi. Sasa wewe hizi zinaenda juu.
Huwa hizi zinakaa chini zetu ndo zinakaa juu.
Sio liji milika. Utajua ujui maisha matamu. Eh. Ndio tunaimimina hii soda, msije mkasema kwamba tumezuga. Hapa. Watu hawaamini jamani, kuna wabosi wazuri jamani. Hmm? Sasa mwenzangu alikuwa anatuma pesa, tukaambia tutumie kariali 13 tu. Madai mbwa riali 13. Mimi nilianza kucheka, wanafikiria kwamba riali 13 ni hela ndogo sana kwao. Nikamwambia riali 10 kwa Tanzania ni hela nyingi, tunanunua chakula cha kutosha. Kwa nini asitume riali 100? Nikamwambia riali 100 mshahara mzima? Hapana. Riali 13 inatosha kununua chakula kama shilingi 78,000 hivi. Basi akatuambia mimi nataka mkae miaka 5 hapa. Nikamwambia hadi zaidi. Kwa soda kama hizi hata 10. Unasemaje Mariamu?
Ndio hivyo.
Miaka ngapi?
Ah, 10 baadaye tunaenda kuangalia wazazi.
Mpaka tunanunua ice tunarudi.
Tumeacha watoto mpaka na sisi tulale nyumba kama analala madamu.
Mpaka tupate nyumba kama ya madamu ndo tunaondoka humu ndani. Atoki mtu humu, tutabanana hapa hapa madamu, tutagombana, tutapatana humu humu ndani. Na raha ya madamu wetu tunacheka, tunataniana. Siku anakuwa anatuvuruga na sisi tunamvuruga, tunavurugana yani. Eh? Nikamwambia madamu, saa nyingine tuko vizuri, saa nyingine tuko vibaya. Ni maisha. Akasema kila mtu yuko hivyo. Basi alikuwa ananiuliza riali 10 sawa sawa na shilingi ngapi kwenu? Nikaanza kumtania. Kwa hiyo madamu unaniuliza shilingi ngapi ili upunguze mshahara eh? Yupo eh.